OSTV kwa ajili yako.
Leo bwana kwenye OS Mahusiano naona kumenoga kama unavyoona, niko na mtu mbili hapa, upande wa kulia, upande wa kushoto, mambo yamekaa vizuri kabisa. Nianze kujitambulisha majina yangu, kiranja wako ni Tunda Abdallah na nyuma ya kamera kuna director wangu, director Faisari, na leo nimekutanisha na couple moja matata sana ambayo ina trendi na hata ambao tuko single tunatamani kuwa kwenye mahusiano kama haya, na hata ambao tunaficha ficha yale ya kwetu pia tunatamani. Unataka kujua wametokea wapi na siri ya mafanikio mpaka kufika leo hii? Kaa karibu na mimi hapa. Bwana karibuni sana.
Asante.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Naona leo sio mara ya kwanza, leo mkuja na mama kwenye OS Mahusiano.
Yeah.
Nakushukuru sana kwa kutuletea.
Hapo hapo.
Kwa majina yenu tukianzia, sijui nimpendelee sana bidada, ila ngoja. Kwa majina yenu.
Yeah, naitwa EbbyCruz. Yeah, ni msanii wa Bongo Flava. Yeah.
Kwa majina yako bidada.
Naitwa Amy.
Umpendeza sana.
Asante.
Umejivalisha mwenyewe?
Mwenyewe.
Karibu sana kwenye OS Mahusiano.
Asante sana.
Bwana EBBY, unajua ulishawahi kuja hapa na mtazamaji wangu pale kama anatufuatilia vizuri anafahamu kuna vitu ulivyoongelea ongelea kuhusu mama hapa. Kwa heshima yako naomba ututambue, ututambulishie vizuri kabisa kwamba tuko na nani hapa leo.
Niko na baby leo. Yeah, Pretty Amy. Watu wengi wanamfahamu sana. Yeah, na ndo ile interview ya Mongo iliyopita ambaye nilimuongelea sana. Yeah, ndo ya hapa.
Amy Wifi wa Faida, karibu sana.
Asante.
Tukienda kidogo kwa haraka haraka, harakati za mahusiano yenu zilianzia wapi yani?
Dai bwana, tulikutanaga Triple V pale. Ya kulikuwa na party ya mshikaji wangu. Ya, so mimi pia nimeenda. Ya, kuna muda nimetoka nilikuwa naingia toilet. Ya, wakati tunatoka kwa bahati mbaya nikamkosa, nikamkanyaga huyo Amy. Ya, na ndo tukaanza kuongea kuanzia pale. Ya, kumbuka nikamwomba samahani, alichukia. Ya, pia nikamwomba samahani sana. So akaelewa. Ya, baada ya pale hatukuongea tena mpaka tena siku nyingine ndo nikamtafuta. Ya, nikatafuta namba zake. Ya, kwa moja akanipa namba yake nakumbuka. Ndo nikamtafuta siku ya kwanza, nikampigia, nikamwambia mimi naitwa EBBY. Alikuwa ananijua kwanza, alikuwa ananijua. So hakuwa na shida yoyote. Nakumbuka nilimpigia simu kidogo, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa kidogo nipo Dar es Salaam. Ya, so nikamwambia nikirudi naomba tu tuonane. Ya, so nilivyorudi tukamwambia njoo sehemu fulani. Ya, kuna cafe moja hivi, tukakutana, tukapata chakula pale, then stories zikaanzia pale. Ya.
Bidada, nikija kwako kwenye harakati, mtu amekukanyaga kwa bahati mbaya, akakuomba msamaha, alafu mwisho wa siku anarudi tena kama mwema, ni ilikuwa imekuchukuliaje?
Kwanza nilikuwa nimeshtuka aliponiambia EBBY. Nikasema EBBY. Nikakumbuka ile siku, nikamwambia vipi, unasemaje sasa? Bwana, nimetafuta namba yako. Kwanza nilimwambia namba yangu umepata wapi? Ile hakutaka kuniambia namba ampata wapi. Ananiambia ana shida ya kuonana na wewe, nataka tuongee nini. Kwa siku ile nikawa nimempigia chenga, akaniambia niko Dar, nikirudi naomba tuonane. Nikawa sijamjibu chochote. Kapita siku ya kwanza, siku ya pili alivyorudi huku akanitafuta. Alivyonitafuta sikupinga, tukaenda tukaonana kuna sehemu moja hivi, tumepata chakula, vinywaji. Kwa siku ile hakuniambia chochote kama nakupenda nini, hapana. Ilikuwa tu kama marafiki.
Alikuwa anaanza kujenga urafiki.
Urafiki. Basi tukamaliza pale, usiku ilikuwa kama saa moja moja hivi, tukawa tumerudi. Tuliporudi tukawa tunawasiliana tu kila siku, chat nini nini.
Zile chatting za moto.
Basi mzee baba akafunguka. Hivyo.
Na wewe moyo nao ukajifungua wenyewe.
Sio rahisi hivyo. Nikawa ile naita ugumu, lakini nilikuwa nampenda kwa Yesu. Nikawa naita ugumu ile ili kweli.
Kutaka yuko serious?
La mwisho wa siku kaja nikamkubalia, tukaanza mahusiano kiukweli.
Ndio hivyo mpaka kufikia hapo sasa hivi.
Hujawahi kujutia kwa nini huyu mtu nilimkubali, yani japokuwa natusikia lakini kwa nini huyu mtu nilimkubali?
Kiukweli mpaka kufikia sasa hivi ni mwaka wa 3 sasa hivi almost kama sikosei. Ila sijawahi kujutia uwepo wake, nampenda, ananipenda hivyo.
Mashallah.
Asante.
Tabia gani Ebi, mimi ni kaka yangu najua. Tabia gani anazo nazo ambazo unaona huyu bwana kama zina kukera?
Kwanza tabia yani ya kwa anapotezea, yani kuna kitu unaweza ukamwambia serious. Anachukulia utani utani, ila anakupotezea nini mpaka mwisho wa siku unakuja unakuta na hasira hivyo hivyo, lakini vichangamoto vidogo vidogo tu.
Unavirekebisha tu, havina hata haja ya kugombana.
Hamna hata haja ya kugombana.
Nimekupenda bure wifi. Nitarudi kwako. Ebi bwana, Emi kakusema. Sigombanishi. Kasema una tabia ya kupotezea potezea, na yeye pia ni imani na tabia zake kama wifi. Angependa nifahamu tabia gani ambazo na yeye pia hazikwazi, ni moja ya chachu ya kuleta mahusiano kujenga, lakini ni tabia ambayo kama uipendi.
Dai bwana kukasirika. Bwana kasirika sana.
Kununa.
Bwana sijapata kuona. Ya kununa. Kuna kitu kingine ambacho pia kinanikata sana ni akitaka kitu. Ai bwana.
Akiwa na jambo lake.
Akiwa na jambo lake video mtekelezee, yani faster yani. Yani utapigwa simu zaidi ya 20 kwa siku moja. Kitu fulani umefanya. Ya ndio vitu ambavyo vinanikataga sana. Ila kununa ndo sana.
Lakini sisi tunaambiwa watoto wa kike ndo kawaida yetu kununa, eh. Ni ishara tu ya kutesti kama tunapendwa.
Ai bwana, kwa upande wake huyo kama imesidi. Mwenyewe sana nisikia. Nikasema ni tumalizagi wiki yani bila kukasirika nini. Yeah.
Bwana, hebu shehe kujiambia labda ni huyu mwanamke nilikuwa nachelewa wapi kugongana naye pale toilet kidogo, kumkanyaga kwa bahati mbaya. Yaani ukaona kabisa kwamba kama nyuma nilikuwa napoteza muda tu kulikopita.
Yani kiukweli niongee kutoka moyoni yani. Yani katika wasichana ambao nimedate nao nimepitia mahusiano kama wasichana kama watano hivi nakumbuka, tano kama wanne hivi ambao nilikuwa nao serious kabisa. Ila kwa huyu sasa hivi yani kuna vitu ambavyo ni navyoona ni kwanza kwenye yani maisha yangu, naona maisha yangu nimebadilisha maisha, kuna baadhi ya vitu ananishauri sana, vitu vingi sana. So yani naona kama ngopo ndo mwanamke wangu wa kwanza kudate naye, na imani sasa hivi nilikuwa niko mbali sana. Yeah, mwanamke ana akili sana, anapambana. Yeah.
Unaona kama wale wengine waliachana kama uliondoa nuksi mikosi hivi.
Ai bwana ndio. Lakini labda sasa nikaongelea vibaya mahusiano ambayo nimepitia, lakini sasa hivi kwamba na enjoy sana kiukweli, ndio maana mpaka nimemweka azi sehemu yote ile naenda naye nini. Yeah.
Tutarajie kula mpunga lini? Huyu bwana alituficha ficha. Lakini imani yenu itaweza kunidanganya maiwi, yani lini tuje tufanye jambo letu lile kubwa?
Huu mwaka hauishi.
Sauti kidogo mtazamaji wangu asikie vizuri, maana ni jambo kubwa.
Huu mwaka hauwezi kuisha.
Jamani, tuseme inshallah. Ni huu mwaka tumeambiwa hauwezi kuisha pasi na watu wawili kufunga ndoa jamani. Kwa tujiandae tu. Kwa upande wako hii changamoto gani ambazo unapitia, na hususan pia mahusiano yenu yako dhahiri? Kwa watu wengi wanayatazama, kuna ambao wanaongelea vibaya, kuna wanaongelea vizuri, lakini yote kwa yote ni changamoto.
Kweli. Yaani kwa watu baadhi ya watu ambao wanatuangalia wanahisi labda au wanaigiza tu. Yaani hamna mapenzi yoyote, mnatuigizia nini nini, lakini kiukweli yaani changamoto hizo zinakuwa zinaniumiza sana kiupande wangu.
Pole.
Asante. Ila kwa kuwa mwenyewe ndo najua moyoni mwangu nampenda, tunaishi vipi, mtu hawezi kuni nini?
Hawezi kukutoa kwenye mipango yako.
Japokuwa inaniumiza, lakini ikifika nyumbani niko na baby.
Anakupotezea ile mawazo yote.
Yaani nasahau kila kitu. Kwa hiyo wajue tu kwamba tuko serious hivyo. Yaani ni mwaka wa 3 namaanisha. Ila ni kwao ni mwaka wa kwanza kujua. Yaani almost sasa hivi tuna mwaka mmoja kwao. Kwa sababu hatukuwahi kuweka mahusiano mwanzo. Kwa
Emi, I'm sorry, kuna swali nataka nikuulize kidogo. Kuna tetesi ambazo zinapita pita na imani ni moja ambayo itakuwa umewahi kuisikia na nahisi itakuwa inakuumiza pia. Wanasema kwa bwana kakaangu hapa wewe unamlea bana. Yaani wanasema unajua, na wanatusikia hapa wanatutazama, yani wanasema bana kakaangu analelewa na mimi kama wifi nimesema ngoja nije nikuulize. Imekaje?
Namlea?
Yaani kwamba kakaangu kwako ni kama mtu ambaye amekuja tu kutafuta kitu kwako, yani vile labda kwa sababu kidogo swala la riziki kidogo limekaa vizuri kiasi chake, kwamba unapata zile bana baby voucher, baby sijui yes jala nini zile, inakaje?
Hapana, kiukweli, kwa sababu nimekuwa naye ni mwaka wa 3 sasa hivi. Hiyo huo mwaka miaka miwili nyuma tuseme labda. Nilikuwa nipo tu nasoma, sikuwa na misho yote. Kwa hiyo ndo alikuwa ananisaidia mimi.
Jamani nimesikia, maana wengi bana walikuwa walijui ile. Huyu bibi alikuwa anasoma alafu kakaangu ndo alikuwa ndo anahudumia kila kitu.
Yeye ndo alikuwa ananihudumia mimi. Kwa hiyo sidhani labda kulea kivipi wanavyosema, wanavyozungumzia wao.
Itakuwa ni wivu tu.
Nahisi.
Na wenye wivu tunawapotezea. Bwana Ebby, changamoto ambayo kwako inakuathiri kabisa na ukaona natamani hata ningeaficha ficha mahusiano au yani unatamani kabisa kwamba changamoto ambayo unaipitia au umekutana nayo kwenye mahusiano yenu.
Changamoto tunakutana nazo nyingi. Ya, tusema ndogo ndogo yani kiufupi. Ya, pia naweza nikasema kubwa labda. Yapo ambayo umeiongelea hiyo kwamba labda na slope sana nateleza, ya vijana ndio wanavyosemaga. Ya, ndio kitu ambacho labda kinanani sana, nikianikata sana. Yeah.
Lakini pia kuna watu kama tulikuwa na Feti Juice hapa safari moja akasema anatamani sana mahusiano yenu ulionayo. Ukisikia hii kutoka kwa na imani uliiona.
Ya, niliona.
Sasa unaona yani unajisikiaje mtu akikutamkia vile kwamba anatamani kuwa na mahusiano kama ambayo unayo na Emi?
Bwana, nafurahi sana maana tunakutana nazo nyingi sana mpaka mitandaoni tunaona watu wengi sana ambao wana appreciate mahusiano yetu. Japo so na kwa nafurahi sana kuona vile unajua kumbe hivi watu wengi wanakuwa wanapenda. Yeah, hivyo.
Mshawahi kutamani yani mahusiano yenu labda mmesha kujiambia kwamba tunataka yawe kama ya watu fulani, aidha ni maarufu, wasanii, vyovyote vile, yani natamani mahusiano yenu yani labda ndio katika misingi ambayo mnaishi.
Naomba nijibie.
Mr. umeambiwa ulijibie wewe ni mahusiano gani? Maana mtakuwa mnataa mkikaa mnaongeaga, si ndio? Kwa bwana tunatamani okay.
Ai bwana. Huyo mtu role model wake Nandy.
Na ndio na ndio na ndile huyo.
Anamwangaliaga sana. Naweza nikasema nguo zake pale nyumbani zote za Nandy zipo pale nyumbani.
Yeah.
Ya, yani akiangaliaga labda picha kapiga Billnass na Nandy. Ah, kiwange picha jana kama sisi vile. Pia mwenyewe si wanaambiaga ni fana Billnass.
Kwa hapa inakuwa hapo imetimia. Hapa tuko na Billnass, hapa tuko na Nandy hao.
Ndio watu ambao tunakuwa tunaangaliaga sana. Kitambo tulikuwa tunaangalia na Jux na Vanessa. So kwa bahati mbaya mahusiano yao kidogo yame separate. Ya, sasa tutaangalia sana kina Billnass na Nandy. Ndio sana.
Nini kinawavutia? Nini kinawavutia? Ni kimoja tu ambacho tunasema hiki da. Watu wako vizuri.
Wanapambana sana. Yaani wanatafuta hela pamoja. So wameandaa show yao sasa hivi kama mshaona. So vitu kama vile napenda sana siku moja mimi baby ni tushare baadhi ya vitu tengeneze hela sana. Na tunaliongeleaga sana kila siku sema bado tu muda hujafika. Ya muda ukifika watu wataona tu product nyingi sana ambazo zitakuwa. Yeah.
Bwana Ebby, tunaona sasa hivi brand yetu inakuwa kabisa ile, na tunaambiwa tunaona unashirikiana shirikiana na baby mama pale tukijaga dukani mara nyingine tunamuonaga. Unaweza labda ukamfahamisha mtazamaji wangu pale akajua mishe gani ambazo mnafanyaga pamoja.
Ya, support sana kwenye issue zangu za biashara, labda na issue zangu za service za music pia nishauri nikirekodi nyimbo. Nakumbuka mara ya kwanza kidogo kulikuwa na utata kidogo kwenye swala langu la nyimbo. Ananiambia, mimi sio shabiki yako bwana. Watu waga ananiambia kipindi naanza kabisa. Ila baadaye katika siku zinavyozidi kwenda akazoea anazoea mpaka baadaye mwenyewe ka appreciate sasa kawa shabiki yangu namba moja kabisa. Ya, kuna ngoma pia nimeshamwimbia iko ndani tu. Ya.
Umeimbiwa hadi ngoma yani. Unajisikiaje?
Wewe nafurahi.
Una bahati?
Asante.
Na kuhusu brand yetu ya nguo.
Ya Big Dream, nashukuru Mungu watu wana support sana. Big Brand imefika sehemu mbali sana. Nimeona jana kavaa nani Umoni Central Zone katika Trace Music kwa anafanyaga interview yakaivaa pale. Yaani wasanii wakubwa wengi sana wanavaa. So 2021 kuna vitu vingi sana vinakuja kwenye brand yangu ya Big Dream. Ya kuna designs mpya zinakuja na vitu vingi sana. So kuna watu pia, kuna wasanii ambao tunawasaini modo pia hapo wenyewe si mnafahamu. Yep, so watu wakae tayari tu. Vitu vingi vinakuja. Yeah.
Kwa mtu ambaye afahamu kabisa Big Dream anaweza kaipata wapi? Mtwara hapa.
Big Dream hapa Mtwara inapatikana Ebi Store ya pale Chuno Mnalani. Ya pia kila mkoa yani sasa hivi inapatikana zile collection Dar es Salaam, sijui Morogoro, Arusha, Dodoma. Mikoa mingi sana kuna maagent kule. So nashukuru na maana mimi mwenyewe bado yani brand haijawa kubwa sana lakini na maagent wengi sana. Ya brand wenyewe si mmeona brand
Brand ni kubwa sana.
Hakuna brand yote kwa kusini ambayo inaweza kaifikia Big Dream. Yaani na haiwezi kutokea.
Kabisa.
Yeah, kitu ambacho naambia watazamaji wa OS TV. Yeah, watu wajipange sana 2021. Yeah.
Jamani ndio hivyo, hebu sio kama anafoka ila hapana, nakwambia tu kae mkao wa kula kwa sababu Big Dream ndio inakuja kufanya mambo yake makubwa zaidi ya yale ambayo tumeyaona 2020. Tukielekea mwishoni kabisa ningependa tu yani kama ni sekunde, neno dogo tu la kumwambia Ebby. Dogo tu.
Nampenda sana.
Sauti.
Nampenda sana.
Bwana, neno dogo. Una imani la huko hujalisikia?
Yaani mimi sijasikia.
Nataka na wewe sasa umwambie na hela kwako.
Mimi nampenda tu mchumba wangu ambaye anatarajia kumuoa.
Wife to be.
My wife to be. Yeah.
I say asante sana, nashukuru sana kwa muda wenu na kuwepo hapa kwenye OS Mahusiano. Na imani kabisa kwa faida ya mtazamaji wangu atakuwa ameenjoy vilivyo, na ambao tuko single tutakuwa tumetamani kuingia kwenye mahusiano kama haya, lakini pia ambao tunayaficha ficha pia tutakuwa tumetamani pia kuyafichua. Kuna raha yake jamani, kama hivi. Tunakaribisha kapo nyingi sana kuja kwenye OS Mahusiano kufanya interview, kushare stories zenu, mwanzo wenu, mnapoelekea na vitu kama hivyo. Natumaini utakuwa umeenjoy vitu vingi sana na umejifunza vitu vingi kutokea kwa wapendanao wetu ambao tulikuwa nao hapa leo, EbbyCruz akiwa na baby mama wake kabisa anafahamika kwa majina ya Amy. Na nikwambie tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nikombe tu tazamaji mwema vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa hapa OS Tv Tanzania kwenye channel yetu ya YouTube. Kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe, na nikwambie usisahau kutufollow Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kwa majina naitwa Tunda Abdalla, kilanja wako wa mahusiano. Nyuma ya kamera nilikuwa na director Faisal. Bye.
Asante kwa kutazama OS TV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.